Viongozi kutoka eneo hilo wamekashifu vikali mauaji ya mzee Issack Jarso Delo ambaye anadaiwa kuuawa katika kijiji cha Yakiicha Garsen katika kaunti ya Tana River mnamo Disemba tarehe 30 na afisa wa KWS akiwa nyumbani kwake. Mashahidi wamedai mzee Issack aliuawa nyumbani kwake mbele ya familia yake na sio katika mbuga ya wanyama ya Tsavo jinsi inavyoelezwa na wahudumu wa KWS. Wameiomba serikali haswa Wizara ya Utalii kuvalia njuga swala hilo na kutengeneza barabara kwenye mbuga ili kusuluhisha vita dhidi ya wananchi na wanyama pori. Aidha, wamewataka maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi kwa minajili ya kuwakamata wahusika wa mauaji hayo, wakishinikiza familia kupata fidia ya mzee huyo marehemu Issack.
KWS wanaweza thibitisha kwamba hii jamii miaka yote hapa waliishi, walikuwa wawindaji haramu? Hakuna. Kama KWS wana thibitisho, basi watusholee hata ushahidi ya mtu mmoja kwamba in the last 5 years, hata sio last year, in the last 5 years, kama kuna mtu mmoja ambao washapeleka kotini.
Rais akatoa amri akawaambia KWS watekeleze mambo ya corridor na kadhalika. Hawajasikia Director General mpaka nikapeleka statement mbele ya kamati ya bunge. Nilipopeleka akasema ndani ya wiki 2 waziri, Director General na kamati ya bunge ya Wildlife watatembelea hiyo sehemu. Mpaka wa leo hakuna chochote imefanyika. Je, hiyo si ni kulalia haki ya wananchi?
DCI sijui kwa nini na vitengo vya usalama polisi wamechukua karibu wiki moja, na aliyemuua mzee Jarso anajulikana, statement zimeandikwa na mpaka sasa hajashikwa na kupelekwa kotini. Pili, Director General naye kwa nini aachilie askari wake kuua watu?
We are going to ensure that we address this matter amicably, steadfastly, professionally, by being innovative and working with you so that we achieve the final step that communities want in the ground.